Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu sana katika vipindi hivi vya Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa njia nyepesi na rahisi sana kwa njia ya TV hii ya Libe TZ. Tumeamua kujitoa kweli kweli kufundisha lugha ya Kiarabu na sio kutelekeza chaneli hii. Chaneli tunatumai inshallah tutaonesha video nyingi sana. Mpaka sasa hivi tushafikisha video si chini ya 1000. Kwa hiyo zina utajiri, video zina utajiri mwingi sana. Ukitazama chaneli hii kuna utajiri wa lugha adhimu, lugha arabia. Sasa kuna vitenzi vichache tu nisikuchoshe. Kuishi tunasema aishu, aishu, aishu. Kuishi ni aishu, aishu fi Tanzania, kama ni sehemu kubwa, aishu fi Tanzania, aishu fi Tanzania, naishu fi Tanzania, tunaishi Tanzania, aishu fi Tanzania. Ukitaka kusema sehemu ndogo, kama ni ndogo, unaishi Dodoma, unaishi Dar es Salaam, unasema askunu fi Gongo la Mboto, askunu fi Mnazi Mmoja, askunu fi Mwandiga, askunu fi Kigoma Mwanga Center, askunu fi Buronge, askunu fi Mgungu, askunu fi Ujiji, yani kimtaa. Lakini kama unataka kumaanisha eneo kubwa sana kwa Tanzania unasema aishu fi Tanzania, walakin askunu fi Maweni, ninaishi Tanzania lakini mtaa wa Maweni. Alafu tumesikia na utendo jingine tuliosikia Samia. Samia ni kusikia, Samia, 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 to listen, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia, Mama Samia, Samia kusikia, na maana yake ni mtu mwenye hadhi kubwa, yani walioinuliwa au mwenye kumtumainia makubwa na mazuri, ndio maana yake kwa lugha ya Kiarabu Samia. Na fakara, fakara ni kufikiri, fakara, fakara, kufikiri kwa wakati uliopita. Kama anafikiri sasa hivi unasema yufakiru, yufakaru, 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 huwa yufakaru, yeye anafikiri. Yufakaru, yeye anafikiri. Alafu kuna kitenzi kingine kinaitwa nadhara, nadhara, kutazama, nadhara, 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 turuku, kutazama, nadhara, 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 nadhara. Kwa hiyo kuna hivyo ni vitenzi kadha wa kadha ambavyo basi vinamaanisha hali mbalimbali. Jalasa, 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 kuketi, jalasa, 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 kuketi. Yajirisu, ameketi, yajirisu, anaketi. Alafu wasala, wasala ni kuwasili, wasala, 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 wasala ni kuwasili, kufika, wasala, kufika. Kwa hiyo kuna vitenzi vingi. Subscribe, share, comment. Vilikuwa ni vivyo vichache nimekupatia, nisikuchoshe. Subscribe, subscribe. Jifunze kidogo kidogo, utaelewa mambo yanawezekana taratibu. Nakutakia siku njema na mafanikio mema. Usiache kutazama video katika channel hii kila siku, jifunze kila siku. Ndani ya miezi mitatu utaweza kuwa mtu mwingine. Ndani ya miezi mitatu utaweza kuwa, unaweza kuzungumza maneno rukuki, na taratibu taratibu tutaweka mambo mengine, Mazingira kama adverb, vielezi, vivumishi, sifa tutaangalia na mambo mengi mengi katika lugha ya Kiarabu. Asante. Subscribe.